Zama zilizopita ilikuwa mtu afata wapi nikakope mkopo wa riba, kama ni kuuliza anauliza. Zama tulizo nazo riba inakufata, unapiga hatua yenyewe inakufata, pitia simu yako riba huko inakufata, inakushawishi, meseji zitaanza. Unaanzaje wikendi yako? Meseji zinatumwa na wewe ukiangalia, mbona kama nimepigika? Yani jina, namba, kiasi, mbona mambo mepesi tu. Usipoangalia maashara almuslimin, unajipeleka sehemu ya hatari. Riba inawafata watu sasa hivi. Watu mwanzo walikuwa wanafata riba, sasa riba inawafata. Unapiga hatua, iko na wewe ulipo, na yenyewe ipo. Unafanyaje hapo? Dhabtu nafsi, tudhibiti nafsi zetu maashara almuslimin, hali iwe itakavyokuwa, tudhibiti nafsi zetu kuhusu masala haya. Kila mmoja kashika bango la riba kwa kujinadia nini? Riba yake ni nyepesi, riba ndogo. Mwenye kusema riba yangu kadhaa, mwenye kusema riba yangu kadhaa, yani kila mmoja na bango lake la riba.